Media tukiwa hapa Dar es Salaam, bado tunazidi kuchakata kimichezo kwelikweli. Na hii leo bado ngarambe la ligi ya mabingwa barani Afrika limetamatika juzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium kati ya Young Africans dhidi ya MC Alger, ambao mchezo ulienda sare ya kuto kufunga tasa kwa tasa. Maana Young Africans alikuwa anahitaji matokeo aina yoyote aweze kuqualify, lakini sare kwake haikuwa mzuri kwa Yanga, na Yanga akaondolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Niko na shabiki la Young Africans, matokeo yamepokeaje na mchezo kijumla, au tazama ni mchezo aina gani uliocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Tumeona Simba ndio timu pekee kutoka Afrika ambayo inacheza kwa uwanja wa nyumbani, maana inacheza uwanja wa nyumbani na inapata matokeo. Niko na shabiki la klabu ya Young Africans. Kwanza mzee, mambo vipi?
Sasa vya habari gani bwana?
Uko shwari?
Niko shwari kabisa.
Pole kwanza kwa matokeo.
Ah bwana, matokeo kusema kweli yameniumiza sana yani. Yameniumiza sana matokeo kwa sababu tuko nyumbani, tulikuwa tuna advantage kubwa sisi ya kushinda ule mchezo yani. Kwa sababu tumekosa nafasi kama tatu hivi tumezikosa. Hata ningekuwa mimi mwenyewe kipindi hicho nacheza mpira, mimi pale napiga bao yani pale. Napiga bao kabisa yani.
Kipindi gani unacheza mpira wewe?
Kipindi hicho mimi nacheza mpira yani mimi pale napiga bao. Kwa sababu yani lazima nishinde kwenye mchezo yani. Lakini nashangaa jana timu yetu imecheza mpira wameachiwa wao, wameshindwa kucheza mpira wa kasi, basi wametudhibiti sehemu nyingi za kupita, basi ndo tumeshindiwa hapo. Lakini mchezo ulikuwa wetu kabisa wa kushinda hata bao tatu bao nne, mchezo ulikuwepo wetu.
Mzee, matokeo uliyopokea ukiwa wapi?
Matokeo nilikuwepo Mtwara ndo nimepata matokeo na mimi mpira nilikuwa nauangalia kabisa kwenye TV yani.
Coach Ramovic, kama ingekuwa kama ndio coach ungefanya nini pale?
Mimi kama kocha ningekuwa mimi pale kwanza ningemhamisha ningemwanzisha Pacome Chama na Musonda kwanza ningemweka nje, ningemwangiza Musonda nani Chama na Pacome ili waanze pale ndani pale. Najua tungepata tu matokeo ya mazuri tu yani tungepata.
Kikosi cha Young Africans, why Chama angeanza kwenye kikosi na Chama tumeshuhudia michezo mingi hayupo katika safu ya Yanga.
Lakini kocha ndio tuseme ana mapungufu yake, lakini kwa mchezo kama ule unamwanzisha Chama pale, unamwanzisha Pacome. Yani mbona tulikuwa tunapata matokeo mazuri tu, tulikuwa tunapata matokeo mazuri kabisa. Bali mchezo ulikuwa wetu kwa sababu asilimia kibao wale watu walituachia mpira tucheze sisi, lakini tumeshindwa sisi kuifungua ngome yao. Sasa mbinu kocha alishindwa mbinu za kuifungua ile timu yani ndio maana
Kwa maana kocha Ramovic hana mbinu mbadala.
Hana mbinu mbadala. Angekuwa kama yule kocha wa Simba.
Bado unamzungumzia.
Huyu kocha wa Simba nani huyu? Fadlu. Mbona tulikuwa tunampasua yani yule. Tulikuwa tunampasua hata goli 4 hata goli 5 tulikuwa tunampasua.
Kwa Yanga bado hajapata kocha ambaye yuko sahihi.
Bado yani tangu aondoke Gamondi pale imekuwa yani balaa. Yani tangu aondoke Gamondi imekuwa sio.
Lakini mzee mlikuwa amekuja kwa msemo unasema gusa achia, twende klabu bingwa.
Ndio hivyo msimu huo gusa achia twende klabu bingwa, lakini bado kwa sababu ndio na mimi najua yule mziki Jerumani. Jerumani mziki Jerumani Techno ni anakuwaga kama ataizoea timu itakaa kwenye mstari vizuri na itacheza michezo vizuri. Lakini kwa hivi bado tunazidi kufeli yani.
Tuone Young Africans isichukue bingwa msimu huu.
Msimu huu tunaweza tukachukua ubingwa.
Kwa nini?
Kwa sababu Simba katupita alama moja pale. Na sisi michezo tunaenda nayo kumpiga mtu goli 5-5 4 vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida kabisa. Vitu vya kawaida.
Turudi igizo jipya la Young Africans, wanazungumzia huyu ni mrithi wa Elie Mpanzu ambaye walikuwa wanacheza pamoja na Mpanzu na Mkimbia. Unaona Elie Mpanzu amepata suluhisho ndani ya klabu ya Yanga.
Mimi naona pale. Sijui, ngoja tuangalie kwanza hii itakuwaje hapo mbele tutapoanza ligi. Tuangalie kwanza yani.
Kwa kikosi cha Simba msimu huu inaenda robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba inaweza katoa kibingwa kombe kwa kosi na kiangalia.
Simba ninavyoipenda mimi ni shabiki wa Yanga, lakini Simba wakitaka kufanya jambo lao Simba lazima wafanikiwe. Simba hata ikiwa mbovu vipi kwenye klabu bingwa hawataki masiala, wana mbinu zote. Ujue Simba wamefungwa fungwa sana goli 5, sijui goli ngapi, sijui ngapi wamefungwa, lakini Simba washajifunza tayari, tofauti na sisi Yanga. Sisi tuna karibuni tuna miaka 20 ujue. Ndio kwanza tumeingia finali na hii hapa robo tumeingia. Lakini Hii 2000 na ngapi?
Robo umeingia mwaka gani sasa?
2004. Lakini Simba wenzetu wapo vizuri.
Kwa kikosi cha Simba ni mchezaji gani ambaye anakuvutia, ungetamani awe Yanga?
Kwa kikosi cha Simba mchezaji anaonivutia awe Yanga pale kama Kibu Denis, kwa sababu anawasumbua sana mabeki. Anawasumbua sana mabeki. Kibu Denis anawasumbua sana mabeki na anawachosha mabeki. Yani mchezaji anajua umuhimu wake kwa kuwasumbua mabeki ni nini yani. Na mabeki wanakuwa wanachoka.
Hapo na Kibu Denis, hapo na Pacome Zouzoua unamchukua nani?
Pacome. Kibu Denis? Hapo nitamchukua Pacome.
Kwa nini Pacome na kama sasa Kibu Denis bora?
Kibu Denis yeye ni msumbufu kwa mabeki.
Pacome ana vitu gani?
Pacome ana vitu vingi vya kuwapunguza watu, hata ukiwa watatu wanne anawapunguza, anajua afanye vipi pale anapofikia.
Aisia, hebu nitajie kikosi chako ambacho ungetamani kiwe Yanga na wachezaji ambao wako Simba na Yanga unatamani hao wakiunganika, natengeneza timu Yanga bora.
Kikosi?
Kikosi chako bora ukiona ingekuwa wachezaji wangekuwa Simba au wachezaji walikuwa Simba na Yanga. Hebu utafuta kikosi chako bora ambao ingekuwa hiki kingekuwa Yanga kingekuwa bora zaidi. Na unatamani kiwe hivi.
Kwa hiyo bwana, hiyo ndugu yangu itakuwa mtihani wewe.
Uko bora wachezaji, wewe si umecheza mpira?
Ndio nimecheza mpira lakini sasa ndio hivyo yani, kusema ukweli.
Kwa hali ya Yanga walionao sasa hivi.
Yanga ni timu moja nzuri sana. Yanga ni timu moja nzuri sana kwa sababu Yanga imesajili. Yanga imesajili na ina wachezaji wazuri. Sema kocha yule Mjerumani bado hajakuwa kwenye mfumo wa Yanga.
Na wakati mmesema Musa Shenge kwenye mfumo.
Lakini bado hajaingia kwenye mfumo. Ndiye kwa kufunga watu goli 3, goli 4, bado hajaingia kwenye mfumo, lakini angekuwepo Gamondi. Ninavyoona kwanza hii Tanzania ingejulikana Yanga ni timu gani.
Kwa hiyo Yanga bado anamhitaji Gamondi.
Yanga pale yani Gamondi walimtoa kimakosa kabisa. Hata kama angekuwa na mapungufu yake walimtoa kimakosa kabisa Gamondi.
Angebidi asalie.
Ilibidi asalie kwanza, amalize kwanza hii klabu bingwa ili tuko mbele tujue tunafanyaje.
Kwa sasa hivi ukiambiwa nitafutie kocha bora, kocha bora timu mbili kati ya Simba na Yanga, unamchagua kocha gani?
Nimchagua kocha wa Simba kwa sababu ana mbinu nyingi, ana mbinu. Angalau yuko field pale, lakini ana mbinu nyingi za kufanya vitu ili timu yake iendelee mbele. Ana vitu vingi sana.
Kwa hiyo unamchagua Fadlu Davids.
Ndio kama ndio kocha bora. Maana ana vitu vingi kwa kuwaweka wachezaji wake wafanye hivi, wafanye hivi, wafanye hivi ili wapate matokeo. Lakini kwa kocha wetu sisi Germany pekee huyu bado.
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 Kwa nini bado?
Bado. Inabidi akae sana na timu. Inabidi sisi wana Yanga tuvumilie. Tuvumilie.
Kikosi cha Simba pale mbele pana Ateba, pana Jean Ahoua. Hao ni wachezaji na gani ukiwatazama jinsi wanavyocheza?
Ni wanajituma sana pale mbele. Wanajituma sana tofauti na wachezaji wa Yanga, wanajituma pale mbele yani. Wanajituma sana yani mbele pale.
Wachezaji wa Simba
Wanajituma sana wachezaji wa Simba.
Kwa tuseme Simba ile kiu ya wachezaji wao walikuwa wanaimba zamani, sasa hivi hamna tena.
Pale Simba ya nyuma ilikuwa mbovu, lakini sasa hivi Simba ikikaa ndani ya miaka mitatu ile Simba itakuwa inatisha. Itakuwa inatisha ile Simba. Kwa sababu vijana wako wengi. Vijana mule wako wengi wenye miaka 20, 22, 23 mule wako wengi. Baadaye wakikaa pamoja mfumo mmoja wakishauzoea, Simba itakuwa inatisha Tanzania hapa.
Hakuna timu ambayo itaisumbua Simba.
Hamna timu ikikaa Simba ndani ya miaka mitatu minne, hakuna hapa Tanzania si ile timu itaisumbua Simba. Hakuna. Hakuna. Simba wakitaka jambo lao wanalifanya, hata walikuwa kwa Mkapa. Wanataka kwenda sijui robo finali, sijui nusu finali. Simba hawezi wakafanya kama walivyofanya Yanga. Simba wanajielewa sana.
Tuone miaka mitatu Simba ndani ya robo finali msimu huu. Tuone akitoa kimasomaso na kombe la shirikisho barani Afrika kuchukua bingwa.
Ikichukua bingwa tutafurahi kwa sababu sisi sio wa Tanzania bwana. Tunatoa uzalendo, tunajua kabisa Simba imefanya vizuri. Tunajua Simba imefanya vizuri yani.
Kwa mfano labda ungekuwa pale Yanga sasa hivi namba 9, ungekuwa unafanya nini pale?
Yaani ningekuwa napiga mabao sio kawaida. Ningekuwa napiga mabao hadi watu wangeshangaa.
Kwa mwanangu, ukiona namba 9 anapokosa kosa magoli unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana. Yaani najisikia vibaya sana.
Ungetamani wewe?
Tamani kama niwe mimi yani ujana wangu napiga pale namba 9. Ningepiga sana mabao yani.
Wewe ungekuwa namba 9 pale Yanga sio na mabao mangapi?
Labda hata 20 na ningekuwa na ningefikia.
Yaani mechi 15 goli 20.
Lazima kwa sababu nisingekosa kutoka na goli uwanjani. Hata mawili, hata mawili, hata matatu. Lakini sasa umri ushaenda unanikataa. Viungo vishakataa tayari.
Kwa hiyo unaweza ukarudi ukapiga kamba tu.
Hata pamoja na uzee wangu kama naendaga mabonaza, nikipiga mabonaza, mbona lazima nicheke na nyavu. Lazima nicheke na nyavu.
Kwa Yanga kuleta usajili nakubali. Yanga kuleta usajili.
Kwa sasa hivi siwezi, umri ushaenda. Kwa sasa hivi sitoweza.
Hutaki usajili. Lakini timu yako Yanga si
Ndio timu yangu, tuseme unamuona kama Ngasa. Ngasa alikuwa anajituma pale Yanga. Ngasa au ukimchukua Machinga. Machinga alikuwa anajituma pale Yanga, lazima washinde mabao.
Machinga yule.
Mohamed Machinga. Lazima pia piga mabao pale. Ndio kama hivyo yani.
Yanga inakosa watu kama hao.
Yanga sasa hivi inakosa watu kama hao. Inakosa watu kama hao Yanga.
Shukrani mzee.
Hamna taabu yani. Tupo
Bana, hii Dayo Media.